Sawa, kumekuwa pia kuna sintofahamu kuhusiana na ndugu. Kuna moja ya kaka aliyejitokeza akasema kwamba yeye ni kaka wa Dida, na leo tumekutana na kaka mwingine akisema kwamba yeye ndiye kaka halali wa Dida. Wewe ni kaka yupi unayemfahamu kati ya wale wawili aliyesema kwamba Dida aligoma kunywa dawa au huyu ambaye amesema kwamba yeye ndio alikuwa akimuuguza ndugu yake?
Kwa kweli mimi ninayemfahamu ni huyu aliyekuwa akimuuguza. Huyu aliyesema sijui habari za dawa sijui nini, simfahamu wala sijawahi kumfahamu, na nimekuwa karibu na hii familia kwa muda mrefu sasa, lakini sijawahi kumfahamu, sijawahi kukutana naye. Naongea sijawahi kukutana naye kwa sababu nimekuwa nikihudhuria misiba ya kina Dida, sherehe za kina Dida, nimekwenda mpaka Tanga kwao Dida, lakini sikuwahi kukutana na huyo mtu, sikuwahi kumuona kabisa. Mimi binafsi simfahamu kwa kweli.
Na vipi kuhusiana na yale mazungumzo alikuwa akiyasema ya kwamba Dida aligoma kunywa dawa na ndiyo ikapelekea kifo chake?
Kwa kweli unajua mtu anaamka na kitu chake anachokiwaza, anahisi akiongea hivi, sijui yeye labda aliamua tu kujifurahisha, lakini alivyoviongea vyote sisi hatuvifahamu. Wala mimi binafsi sijawahi kusikia kabisa upande wa Dida kwamba sijui aligoma kunywa dawa sijui nini, hakuna vitu kama hivyo. Yaani sisi hatumfahamu yule, sijui labda wengine wanamfahamu, lakini binafsi simfahamu. Wala hizo habari ambazo aliziongea yeye mimi sizifahamu na sijawahi kuzisikia kwa mtu yoyote katika familia ya Dida. Nimeona tu kwenye mitandao hivyo na tukawa tunaulizana huyu ni nani, huyu ni nani hivyo.
Na kifamilia sasa, ni hatua gani mmemchukulia kwa kuchafua taarifa binafsi za ndugu kuzipeleka mitandaoni huku zikiwa sio za kweli?
Mimi nadhani familia kama familia kwa sasa hivi hawawezi kuamua chochote kwa sababu bado wako kwenye janga kubwa sana, wako kwenye pigo kubwa sana. Kwa hiyo sidhani kama watakuwa na huo muda wa kufuatilia hivyo vitu kwanza, kwa sababu bado wana uchungu hivyo.
Sawa, asante sana na pole kwa msiba.
Asante.
Dida ni ndugu yako kwa namna gani?
Dadangu amezaa kwenye familia ya kina Dida upande wa babake Dida.
Na vipi kuhusu taarifa za msiba, zilikufikia ghafla au ulikuwa unafahamu tangu kuumwa kwake kabla ya kufikiwa na umauti?
Mimi nilikuwa nafahamu tangu kuumwa kwake, lakini unajua swala la msiba halinaga ghafla. Yaani huwa tu likikufikia lazima likuumize.
Sawa, kumekuwa na sababu tofauti kila mtu akiongea kwake kuhusiana na chanzo kikuu cha kifo cha marehemu. Tuambie wewe kama ndugu, chanzo cha kifo ni nini?
Ni ghafla tu. Dida alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo toka muda mrefu. Ndio tatizo ambalo nafahamu lilikuwa likimsumbua toka akiwa anasoma, ni vidonda vya tumbo kwa kweli. Na hivyo hivyo vidonda vya tumbo ndio vimemfanya Dida amefika Muhimbili na hatimaye Mwenyezi Mungu amempumzisha.
Sawa, alikuwa akiuguzwa nyumbani kwake ama huku kwa mama yake?
Alikuwa hospitali. Hakuumwa kwa muda mrefu. Ni kama wiki moja au siku 9 tu. Alienda kwanza yeye mwenyewe hospitali akapata matibabu akarudi nyumbani, lakini familia ikaona kama matibabu aliyopata labda hayakuweza kumsaidia. Basi wakaamua kumpeleka tena hospitali, kumpeleka hospitali, lakini ikaonekana kwamba apelekwe hospitali kubwa kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo alipelekwa Palestina, lakini familia wakashauriana wamhamishie Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi kutokana na hali ilivyokuwa. Basi akahamia Muhimbili na umauti ndipo ulipomkuta.
Kwanza nitoe pole kwa wote ambao wameguswa na msiba huu. Unajua, unapozungumzia tasnia ya habari kipindi cha pale katikati, basi Dida ni mmoja wapo, na unapozungumzia watu ambao tulikuwa, Imelda na wewe mmoja wapo, pamoja na wengine, sisi japokuwa tuna mambo mengi hapa mjini, mtu anaona huyu yuko kule, huyu yuko kule, lakini sisi tunaongea, sio kama vile watu wanavyodhani tunaongea. Tuna ukaribu, tunashirikiana, tuna mambo mengi. Kwa hiyo yule ni mwenzetu. Kwa hiyo ninaposema nimeongea vile kwa sababu kwanza nilistaki kweli.
Yani sikuwa na hamu ya kwenda kuongea kwenye Insta wala wapi, yani umepata mshtuko. Unajua ni mshtuko, ni kama vile kwenye msiba wa nyumbani kwenu afu anaondoka mmoja, vile unaposhtuka. Kwa hiyo yule ni mwenzetu ambao tupo katika tasnia kwa muda mrefu, ni moja ya familia, japokuwa yeye yuko Wasafi, sisi tuko Clouds, wengine wako Global na sehemu nyingine za vyombo vya habari, lakini wote ni waandishi, wote ni watangazaji, wote tuna lengo moja la kufanya kupeleka habari kwa namna tofauti. Kwa hiyo ni mwenzetu ambaye unaona he, tumeguswa sisi, kumbe yani inaongea mengi, inaongea mengi. Kiukweli nilishtuka, niliona zamu yetu imefika. Zamu yetu imefika, ndugu yetu ameondoka, mwenzetu, rafiki yetu. Hivyo, kwa hiyo mbali na watu wanavyoona pembeni tunaongea, ni marafiki, ni ndugu. Kwa hiyo unaumia kama umempoteza ndugu yako ambaye ni moja kati ya watu wa karibu.
Unakumbuka ni lini ambayo mmeweza kufanya hata kuchati, kuzungumza, kuongea mambo ya hapa na pale, labda hata neno la mwisho ambaye ameweza kukuambia ambao leo unaweza kusema niliongea naye aliwahi kuniambia hivi?
Mimi Dida tu kwanza tuko kwenye grupu moja la watangazaji wa taarabu nguli, tulikuwa tunajiita hivyo. Tulikuwa mule, tulikuwa na mikakati mingi, mikakati yetu mingi ya tulikuwa tunataka kufanya kitu kwa pamoja kama watangazaji wa taarabu kwa hivyo yani mpya, yani kuna kitu tulikuwa tunataka tufanye kwa pamoja. Tuko mule tulikuwa kama watano hivi, lakini baadaye tukawa tumezungumza tuwaingize na wenzetu wa taarabu ambao walikuwa hawapo, na hii muungano ulianza kwenye ile TAMWA. TAMWA tulichukuliwa sisi watangazaji, mimi, Dida, Gea, Mariamu na Mishi. Tulikuwa watano, baadaye tukawa tumewekwa pale kwa ajili ya watangazaji wa taarabu kwenye ile miaka 36 ya TAMWA. Kwa hiyo katika ile miaka 36 ya TAMWA ndio tukawa tumeongea hivi, kwa nini tuko mbali mbali sana, hatuwezi kufanya kitu pamoja? Tunaweza kufanya kitu pamoja. Kwa nini tusifanye kitu pamoja ambacho kitawasaidia wengine? Tulikuwa na mikakati yetu ya kuwafikia wadau wetu, lakini pia kwa namna ya kusaidia, sio kuwaburudisha tu. Kwa hiyo ndio tulikuwa katika mikakati hiyo na tupo kwenye hilo grupu bado. Kwa hiyo tunachati, tulikuwa tunachati kwa ajili ya maendeleo ya grupu, lakini mara ya mwisho kuna kitu tu aliniomba, aliniambia naomba niandikie caption fulani hivi, ilikuwa ya kitu fulani ambacho mimi ndio nakijua. Kwa hiyo akataka nimtumie hiyo caption. Kwa hiyo ikawa hivyo, lakini sio mara mwisho tu, na pia nilikutana naye nakumbuka tulikuwa kuna matangazo fulani tunatakiwa kuyafanya, nikawa nimeenda pale, tulikuwa na mume wangu na watu wengine, akamnunulia mpaka mume wangu maji, ngoja nikununulie leo, nikupe ofa. Akamnunulia maji ya kunywa, akamwambia chagua kinywaji, akawa anamtania, ama mimi nipe maji tu, akampa maji. Lakini pia tukawa ndio hivyo tumeongea mengi, ah, shoga yangu wewe, yani hivi mbona huyu kila sehemu mko hivi, tukawa tunacheka, yani amekuganda, yani mambo kama hayo tunagandana sana. Mimi mambo hayo aka ya kung'ang'aniana, yani kama tai utani, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa masara Dida, alikuwa pamoja na mambo mengine, ni mcheshi, tunaongea, tunafanya mengi mazuri. Kwa hiyo tutamkumbuka kwanza kwa ajili ya ucheshi wake, utangazaji wake, lakini vile upendo pamoja na mambo mengine. Watu wanaona mambo mengi, lakini mwisho wa siku tunapendana. Tulikuwa tunapendana, kwenye shida mtu anamwambia mwenzie. Nakumbuka mamangu alipofariki alikuwa anaongea na mimi kila saa, alikuwa anaongea na mimi kila saa, na mimi pia mama yake alipofariki nikawa nafanya hivyo kila wakati, kwa sababu unapofiwa na mama pia kuna machungu yanakupata, unapitia marefu. Kwa hiyo yeye alikuwa anapita Sakina hivyo, yani sio kwamba watu walikuwa wanaona kama hivi mtu anaruka ruka huko hivyo hawezi kufanya kitu. Upendo ulikuwepo na alikuwa anauliza, ndio hivyo. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu ambaye mbali na upendo, lakini ana mengi mazuri ambayo ameyafanya kwa jamii, amefikia mashabiki zake, mashabiki watamkumbuka, marafiki watamkumbuka, ndugu, mtoto wake ndo alinifanya nisilale kabisa. Mimi nimelala saa 10, sikuwa napata usingizi. Kila nikimkumbuka nasikia wazimu, kila nikimkumbuka namsikia wazimu, mpaka nikawa yani ile mpaka unasahau kama ana watu wengine, unasema natamani nimchukue akae yani karibu yangu, yani unawaza vitu vingi. Kwa hiyo kwa kifupi sikulala. Sikulala kwa tumepata shock kwa sababu Mungu ametukumbuka sisi na ametugusa tena kwa mara nyingine.